Funzo, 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 funzo. Wanasema sofunzwa na mama, funzwa na ulimwengu. Usijejutaga baadaye, mwisho utamuja uchungu. Malipo ya usaliti, mwisho wa ubaya aibu. Ukishindwa tunza familia, ndoa utaiharibu. Asosikia la mkuu huvunjika guu, zingatia. Dunia na watu wenye roho za kutu, angalia. Jifunze hata kwa kuona, jifunze hata kwa kusoma. Usiendekeze ujana, maana unaponza. Funzo, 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 funzo.
Ndo jana ile nimefika pale kwake akanielezea na mimi nikamuelezea, akaniambia bwana nitaleta hela matumizi, lakini kila nikiwapigia simu naona wananiletea ugaigai yeye na huyo kaka yake. Sasa naenda hapo ofisini kwake nikachukua hela ya matumizi, kama hawana niwaachie mtoto wao, mimi nirudi zangu nyumbani.
Ah, wanaume sasa hivi sijui ana nini. Hawajui mtoto ni mali. Kwanza ni mwanaume gani huyo?
Jana mmoja tu hivi aitwa Chumvi Nyingi.
Chumvi Nyingi?
Hasa mbona unashtuka? Kwani unamfahamu?
Kwanza huyo Chumvi Nyingi yupoje?
Ah, likakali moja tu jeusi jeusi hivi anapenda kunywa hivi pembeni, ana kitambi. Ndio limemharibu sura mtoto wangu.
Shoga yangu, nakumbuka juzi nilikupigia simu nikakwambia nimepata bwana mpya. Huyo bwana mpya mwenyewe mume wa mtu. Na juzi tu alikuwa kwangu. Ndio huyo Chumvi Nyingi.
Shoga yangu sitaki kumchanganya. Huyo Chumvi Nyingi mwenyewe ana mke. Au ndio unaomuongelea wewe?
Ndio, ana mke. Na leo nimepata funzo. Na ile funzo nimepata mimi na wewe. Mume wa mtu sumu. Na nimejifunza kuwa yani sitakaa nitembee tena na mume wa mtu kwenye katika maisha yangu mimi kwa hili lilokutokea wewe.
Mungu wangu mimi jamani mimi. Maana mwanangu ana jisura libaya, kumbe mwanaume mwenyewe ndio ipo hivi.
Na hata huyo Chumvi akija tena nitamfukuza kama mbwa.
Sio wewe tu umejifunza, mimi pia nimeshapata funzo kubwa tu. Kuanzia leo, yani hutokaa usikie kama nimetembea na mume wa mtu kamwe katika maisha yangu. Ili sakata nilolipata na mwanangu, acha nisiongee mengi tu, maana kila nikifikiria nafsi inaniuma sana. Wacha niwe hapo kwa wifi yangu nikachukua hiyo huduma.
Ah, kwa sababu huu mguu ulikuwa unakuja huko kwako, nilikuwa nakuja kumsalimia mtoto, basi turudi wote.
We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiume? Kaa kitako nikufunze, ukishaelewa nikutunze. Kaa kitako nikufunze, ukishaelewa nikutunze.
Amini kupenda maradhi na moyo ndo unaugua. Ukificha ficha maradhi kifo kitakumbua. Ya nini kutunza siri, mwisho ukonde kisa mawazo. Unaochosha mwili kutwa unyonge bila chanzo. Amini mapenzi yaliwatesa mabibi na mababu. Kama huwezi usijipe tabu. Wakati wewe unalialia, kuna mwenzako anachekelea, kuna wengine wanatongozana, kuna
Wow. Unajua thamani ya ile line? Kuna watu wangapi unafikiri wa muhimu katika ile line? Mkajua. Sikia mboi. Ulishakuona mkorogo unaobadilisha rangi nyeupe na kuwa nyeusi?
Ah, mimi sijawahi kuona hiyo.
Nakupa 2 days. Nataka pesa yangu. 120,000 yangu. Maana bila hiyo pesa siwezi kupata line yangu. Unanifelisha michongo yangu.
Sawa bro.
Umenielewa?
Eh.
Hapo. Tea. Naitwa MC aka Machete. Miguu ya mkubwa 12 ya mtoto 24. Hapa na pale ndo pale pale.
Oya vipi mwanangu?
Fresh bwana, vipi?
Shwari. Wapi?
Bwana, mimi naenda msikiti wa Jaidina pale, lakini mimi nina buku tu ndugu yangu, sina 2000.
Abuku sio mbaya, twenzetu mwanangu. Ngoja nipinduke mwanangu.
Chap chap kidogo ndugu yangu. Poa, vipi mwanangu?
Ah, pikipiki imezima ghafla ise. Ah, itakuwa sijui ni plug. Hem, nishikie kwanza, shika nishikie.
Ndugu yangu, au huna mafuta ndugu yangu, unaendesha pikipiki huna hata mafuta.
Hamna mafuta yapo, itakuwa ni plug.
Mimi nachelewa kweli ndugu yangu yani. Au nikulipe ndugu yangu, mimi niondoke.
Ndugu yangu tumekuja huko niachaje sasa hapa?
We, tulia. Hii pikipiki ni ya wizi. Na mmetulia nayo hapa kama pikipiki yenu.
Ah, hamna, pikipiki ni ya huyu hapa.
Simama juu. Njoo huku.
Ah, mimi pikipiki sio ya kwangu, ni kweli brother.
Afande. Afande, ngoja kwanza basi, ngoja kwanza afande nikwambie, afande.
Maelezo kituoni.
Pikipiki mimi sio ya kwangu, pikipiki ni ya huyu hapa, mimi ni abiria tu.
Afande ni huyu hapa pikipiki.
Abiria unashika pikipiki? Wewe ndio tumekukuta una hiyo pikipiki ya kwako.
Ah, hamna pikipiki, mimi nimemchukua kama bodaboda.
Abiria unaendesha.
Afande, huyu ndo mwenye pikipiki, mimi sihusiki.
Afande.
Afande, lakini basi tuongee tu.
Unaniona nimeenda mimi mwanangu. Unaniambia mimi ndio pikipiki na mimi ndio pikipiki na siko kwa mimi wala kunipeleka mimi na wahi. Kuna picha napeleka mimi kuna mpenzi wangu nampenda. Nachelewa ndio yangu unaniangalia kwa nini mimi ndugu yangu?
Oya, sikiliza kwanza. Oya wewe. Kitu ambacho ukijui, mimi mwizi afu mwizi kweli kweli. Na ile pikipiki mimi nimeua. Si unaelewa, nimemtia mtu visu la kifua ndio nikachukua pikipiki. Kwa unakwenda kupiga kelele. Mimi nitaambia polisi wewe ndio umeua. Tulia, ili jambo litaisha. Mimi nitaongea na maaskari, nitawapa hata hela nini fresh. Tulia.
Mshikaji una roho mbaya sana mshikaji wangu. Sasa mwanangu mimi nimekosa nini? Unanizingizia mimi nimeiba pikipiki. Sasa mimi nakuiba pikipiki wapi na wapi mshikaji wangu wewe? Mimi kuna picha atakao nisipeleke kwa mtu ambaye nampenda sana Jojo. Umenichelewesha. Sasa hii kesi akisikia Jojo inakuwaje? Mimi hata nikubalia kweli? Mwanangu umenipa kesi mbaya sana.
Mshikaji anatia huruma.
E Mungu, bora nisingekutana naye huyu jamaa.
Oh, Mr. Nyau.
Naam.
Sogea. Chukua vitu vyako. Vaa viatu vyako. Kulikuwa na flash pia eh? Hii si flash yako.
Flash yangu.
Sasa Bwana Nyau, wewe uko huru. Sema siku nyingine kuwa makini.
Nipo huru mheshimiwa.
Yaani unaruhusiwa, unaweza ukaondoka ukaendelea na Na shughuli zako.
Karibu Peter.
Amini kupenda maradhi na moyo ndo unaugua, ukificha ficha maradhi kifo kitakumbua. Ya nini kutunza siri, mwisho ukonde kisa mawazo. Unaochosha mwili kutwa unyonge bila chanzo.
Nastuka mimi. Nadhani unashangaa kuona sura ya chumvi nyingi mbele ya macho yako, swaiba yako. Lakini ukweli ni kwamba, ngoja nikwambie kitu. Nipo hapa kwa ajili tu ya kukusaidia. Na kitu ambacho hukijui, huyu hapa Jojo unayemuona. Mimi huyu shoga yangu, eti shoga yangu, rafiki yangu. Sijui umeelewa? Yaani tangu nauza nini keki zile za kutembeza zile. Tulianza kutengeneza urafiki mpaka hivi. Lakini baada ya kukuona Swaiba unaumia sana, nikaweza kumfuata. Jojo bwana. Ya, niambie shoga yangu, eti shoga yangu, rafiki yangu.
Ni miaka mingi rafiki yangu. Mbona umepotea hivyo?
Yaani baada tu kuambia bwana jamani Jojo ameenda China, nikasema jamani kaenda China vipi bila kuniaga Swaiba? Na niliposikia tu kwamba karudi, nikasema mguu mimi huu leo asubuhi asubuhi na kurupukia kwake.
Unajua mimi mwenyewe ninapofurahi nikikuona. Yaani nafurahi sana sana sana. Yaani nilikuwa najiuliza siku nyingi huyu mtu yuko wapi? Mbona simuoni? Sema nini nilitoka kidogo. Nisafiri kidogo, si unajua ile mizigo mizigo yetu nini. Kwa nilienda China kufuatilia mizigo. Nirudi kama wiki iliyopita.
Okay.
Yes. Kwa hiyo nilitamani sana, nilikuwa nakusubiria kwa hamu sana rafiki yangu.
Na kitu kikubwa ambacho ukijui Jojo, mimi nimemisi sana masotojo yako.
Nakuelewa unapopenda kula.
Yani we ni mwanamke ambaye unapika masotojo, yani mpaka najaribu kujiulizaga. Wakati unapikaga hayo masotojo, unakuwa umevaa nini? Yani najiulizaga mimi mwenyewe tu.
Usijali, na leo nimeandaa chakula kizuri sana. Sana sana sana. Nilivyotoka kule China, nikuja na samaki fulani hivi wanatumika kule China. Ni wazuri sana. Sema huku Tanzania watu huku ukiwaonesha wanashangaa kidogo, lakini kule ndio vyakula tunakula. Huku wako kama yani wanafanana kama chula chula.
We.
Kweli tena, mbona samaki wazuri sana.
Chula. Hebu acha masiala yako Jojo bwana. Mimi hao chula siwataki. Umeshaelewa vizuri? Kama kuna samaki huko China mfano wa chula, siwezi kula hao. Siwezi kula. Mimi labda kidogo uniambie kambale, yani ndobe kwa Wandengereko wanaposemaga, au kumba, pelege. Lakini usije ukaniambia eti kwamba eti kuna samaki mfano wa chula ndio nitengeneze mimi nile. Hata kama kweli mlafi wa kupenda kula. Hiyo never.
Yaani chakula kizuri nimekipika vizuri. Yaani ni samaki fulani hivi. Sawa wanafanana na chura lakini ni samaki nimewatengeneza kama makange. Chakula kizuri unavyopendaga kula wewe kinakufaa.
Hapana. Makange ya chura. Hiyo never. Kwani chura gani unazungumzia wewe labda pengine? Ni chura wale ambao kwa Sinula au chura wa mfereji? Nani chura gani? Sijakuelewa vizuri.
Wewe vipi? Chura kina Sunula kazi gani hapa? Chura wale mferejini wale. Wale kama samaki.
Chakula utakula mwenyewe ila tu kuna jambo ambalo mimi nimenifanya leo niweze kufika hapa.
Tena. Wewe uko na jambo la muhimu wewe.
Kwa mimi nitaila.
Haya bwana, karibu.
Bwana mimi nina rafiki yangu mmoja. Huyo rafiki yangu anakupenda kweli kweli. Tena katika hii dunia sijawahi kuona mwanamume ana mapenzi ya dhati kama huyo. Hata yule Sherikani mwenyewe yule anaigiza tu, lakini huyu anaonyesha kweli kabisa.
Hebu ishia hapo bana, mimi na mapenzi wapi na wapi, nishaachana nayo, mimi sitaki tena bana.
Jojo, Jojo, sikia ngombe.
Ah, no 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 no.
Unasikia ngombe kitu?
Yaani mimi mapenzi nishaacha, sitaki tena.
Ngoja basi. Isiwe kama nakudanganya Jojo. Ni kweli Jojo. Yaani inafikia kipindi huyo jamaa chumbani kwake zimejaa picha zako tu. Wakati huo analala ameweka picha kifuani namna hii. Yaani anabembeleza kama anabembeleza mtoto. Anasema oh Jojo, Jojo wangu, Jojo you my beautiful. Jojo si nini. Muda mwingine nafika dirishani nasikiaga Jojo my beautiful. Naambia acha upumbavu wewe, unampenda mwanamke usiwahi kumwambia hata siku moja.
Ametoa wapi picha zangu?
Ah, anasema siku kwenye page yako ya Instagram. Ka download picha, kaenda katengeneza picha mbao, afu kutengeneza picha mbao, akaanza kukuleta staili kama hizo. Ushaelewa vizuri hapo eh? Basi kuna siku nikamwambia ushawahi kumwambia? Akaniambia hapana, sijawahi kumwambia. Una mahusiano yake? Ah, sina. Na hajui kama mimi na wewe ni marafiki. Lakini nikamwambia basi wewe kuwa mvumilivu, lakini usiwe mvumilivu sana. Unatakiwa umwambie na yeye ajue kwamba unampenda.
Sijawahi kuona mwanaume wa design hiyo rafiki yangu. Kweli?
Yupo.
Ulimwengu huu?
Yupo.
Nikianza kufikia kule nikotoka siamini kama kuna mtu wa design hiyo. Hakunipenda kiasi hicho, anabandika picha zangu ukutani kila wakati anaziona. Anafanya kazi gani?
Ah, huyo jamaa yeye ni photographic.
Oh, okay. Kwa hiyo anaweza kunipiga picha kama zile anazopiga na posti Instagram?
Anapiga vile vile. Yaani tena we quality.
Anapiga vizuri.
Yaani ukiingia tu pale kwenye Instagram yake page, ukiandika ile Photographic Nyau. Jina lake ni Photographic Nyau.
Okay.
Yani ndo kampuni yake. Na pale mtaani tunamuitaga Nyau kwa sababu zamani alikuwa akifanya utani akicheza kidogo unasikia nyau. Nyau. Yaani ni michezo yake ndio tukamtunga jina la Nyau. Ehe. Kwa hiyo huyu anapiga picha nzuri sana.
Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi ya walimwengu yatakufika. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi ya walimwengu yatakufika. Nalaumu shetani, akili umezaliwa nayo. Matokeo mabaya ni majibu ya utendayo. Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela. Unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiumeni. Akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze. Akitaka nikufunze, ukishelewa.